Urembo wa ndani. Hapo unapoandika, andika urembo wa ndani, inner beauty. Andika urembo wa ndani, urembo wa ndani, inner beauty. Mama Pati, umefungua wapi? Soma pale ulipofungua. Naomba tusikie. Soma kwa sauti, urembo wa ndani.
Timotheo wa kwanza sura ya Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
Kwa sauti, Mama Pati. 9 mpaka 10, mpaka 10.
9 mpaka 10.
Mimi umeondoka. Soma kwa sauti.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaourithi uchaji wa Mungu.
Hiyo inaitwa inner beauty, urembo wa ndani. Wanawake waliodanganya wanaume kwa urembo wa nje wametumika na wametupwa. Kwa hiyo hapo inner character, urembo wa ndani. Thamani yako ni kitu ambacho kipo ndani. Ukienda kununua Coca-Cola, hujanunua chupa, unanunua kilicho ndani. Unanipata vizuri? Ndio sababu ukienda dukani unasema nahitaji soda, sio chupa. Kinachouza pale sio chupa, ni soda. Thamani yako ni kitu ulicho nacho ndani. Vitu vya thamani haviwekwi nje. Makofi kwake. Amesema Vitu vya ndani haviwekwi wapi? Nje. Twende dada hapo.
Methali 11 mstari wa 22 nao unasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika
Ehe. Pete ya dhahabu. Endelea, endelea. Soma vizuri. Pa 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 pa. Soma kwa sauti.
kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Rudia, rudia. Vitu vizuri upate uvione na nyinyi msikie vizuri. Maana sasa ujumbe huko, yaani vitu vizuri lazima utafune upate. Rudia dada.
Methali 11 mstari wa 22 nao unasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Yes. Yes. Ndio. Mwanamke asiye na akili amefananishwa na nguruwe ambayo imewekwa pete kwenye pua. Mwanamke asiye na akili amefananishwa na nguruwe ambayo imeweka pete ya dhahabu kwenye nini? Kwa hiyo kuna wengine mmevaa dhahabu, lakini hello. Kuna wengine mmevaa nini? Dhahabu. Lakini unaweza kuwa na mwanamume ambaye ana hela, unaweza kuvaa nguo yoyote ya kutoka China, ya kutoka wapi, lakini hapa kama unaonekana kama nguruwe ambayo imevaa pete ya nini? Dada, hapo unasemaje? Inner beauty, urembo wa ndani. Wale ambao wamedanganya wanaume kwa vitu vya nje wametumika na wametupwa. Nilikuwa natoa semina kwa wasichana wenu, wengine wamekuwa kama magari ya VETA. Kila yeyote anatumia, mlevi, mchawi, asiyejua, anayejua.
Aha.
Ndiyo, Mithali 31 mstari wa 30 nao nasema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ndio. Very good. Right. Very good. Mwanamke amchaye Bwana ambaye ana urembo wa ndani ndiye atakayesifiwa. Msifu Yesu Kristo. Ndiye atakayefanya nini? Kwa hiyo ya ndani ni yale ambayo yanapita, yale yanayopita. Na tunajua hata makeup zetu ukitumia leo jioni unaoga mpaka, si ndio? Yaani ni ya kupita. Nilipokuwa Dar nilikuwa napata shida nikizunguka nyumba, nilikuwa nakaa sana mlangoni. Baadaye nilipouliza, ansi mama hawezi kupokea kabla hajanini mpa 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 mpa. Sasa baadaye na wale ninawasema sio hapo.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4 nao unasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Kuna mapambo yasiyoharibika, si ndio? Kuna mengine yanafanya nini? Kuna yasiyoharibika na kuna yanayoharibika, si ndio? Kuna vitu ukiwa unafanya kazi vizuri, hata ukifukuzwa kazini huwezi kukosa kazi, si ndio? Huwezi kukosa nini? Kuna vile ambavyo haviharibiki na kuna vinavyoharibika. Kwa hiyo kama tunawekeza, lazima tuwekeze kwenye vitu ambavyo haviharibiki, ambayo ndio inaitwa urembo wa ndani, inner beauty. Tumesali hapa rozari ya huruma ya Mungu kabla hatujaanza, lakini inawezekana kuna mama ambaye hajui rozari ya huruma ya Mungu. Unaweza kufikiri labda ni Yanga na Simba wanacheza. Kuna vitu ambavyo unajua lakini vinavyohusu mambo ya Mungu huna habari. Kusali rozari unahitaji dakika 15, dakika 20. Kuweka kichwa chako kwenye ile mashini hata mnafikiri, lakini utapendeza. Asante. Bado hatujamaliza, bado. Jamani, naumia. Uwe. Pale tunaweza kukaa masaa mawili matatu, si ndio? Masaa mawili, lakini yale ni yanayopita. Ukiambiwa usali rozari utapata shida. Ukiambiwa uje kwenye semina kama hii utapata shida. Kwa hiyo tunathamini vitu ambavyo havitupi faida sana. Watoto kwa sio hawapo, tulikuwa tunaongea juzi, tulikuwa tunaongea na watu. Kuna wale ambao wametulia kwenye ndoa zao, wale ambao wanajiita keki, unashangaa kwa nini huyu kwani wamempenda kwa kitu gani? Yaani unajua kwa macho ya binadamu kuna warembo na kuna wasio warembo, lakini mbele ya Mungu wote ni nini? Sasa ukitumia macho ya binadamu wewe unashangaa huyu hapo unaonekana keki, lakini umsalimii. Sasa unajiuliza yule dada vipi, mbona kumbe yule dada urembo wake ni wa ndani. Yule ambaye yani unashangaa kwa nini yeye ana mume wewe huna. Wewe keki huna mume. Lakini yule ni kiazi. Wewe.
Soma, utaangalia hili neno baadaye, utasogea karibu, hapa tuko mbali. Lakini kwa somo ninalotoa leo kuna mambo manne tunatatua. Andika hapo mbele juu hapo, andika shida. Upande mmoja shida, mwingine dawa, au ugonjwa dawa. Sehemu moja shida au dawa au ugonjwa, na upande mwingine dawa. Kwa somo tunalochukua siku ya leo tunatatua vitu vinne. Shida tuliyo nayo hatujitambui. Andika kutojitambua. Na dawa ni kujitambua. Shida tuliyo nayo kina mama ni kutojitambua, na dawa tutakayopata kwa somo la leo ni kujitambua. Namba 2, shida ni kutojua tabia zako na za wengine. Kutojua tabia zako na za wengine, hiyo ndo shida. Na dawa ni kufahamu tabia zako na za wengine. Mr. Barnabas amesema watu hapa mnakufa kwa pressure, kwa stress, mioyo imevimba, mwingine imehama, mwingine imefanya nini, kwa sababu unaishi na mtu hujui tabia zake, lakini na wewe mwenyewe hujui tabia yako. Kwa hiyo changamoto ni kutojua tabia zako na tabia za wengine. Namba 3, kutatua changamoto kwa fujo. Kutatua changamoto kwa fujo. Akina mama wengi mnatatua changamoto zenu kwa fujo. Wengine mnasababisha comedy kijiji kizima. Kuna wengine mmeondoka kwa sababu mliondoka kwa fujo, mpaka leo unaona aibu kurudi. Mwingine baada ya kumsali naye baba yetu uliye mbinguni mara 5, anasema basi sasa nirudishe, nikamwambia jirudishe mwenyewe. Maana yake alitoka kwa fujo. Kwa hiyo kutatua changamoto kwa fujo na dawa ni kutatua changamoto kwa utulivu. Kuna namna ya kuondoka, kuna namna ya kuachana, kuna namna ya kuongea. Namba 4, kutojua uwezo wako na udhaifu wako. Unajua nini na hujui nini, unaweza kipi na ni kipi ambacho huwezi. Kwa hiyo tumeangalia hayo mambo manne baada ya somo hili ambayo nimekuandalia. Leo nimeandalia psychology. Ni psychology, saikolojia. Namba ambazo wale ambao wamechukua namba, nyosha mkono. Kama una namba, nyosha na namba yako kabisa. Nyosha vizuri tuione. Sasa tusikilize masharti na vigezo. Namba uliyopewa, tukimaliza semina lazima utafute namba yako ni ipi. Ukiona inayoongea faza sio namba yako, umrudishie mtu mwingine. Ukiona ni namba yako, baki nayo. Unapata vizuri? Hii ni semina inahitaji utulivu. Wale mnaovalisha watoto mkiwa kanisani leo, usivalishe mtoto na usipike ugali ukiwa kanisani. Somo hili linahitaji utulivu. Angalia namba yako vizuri. Kila namba nitahitaji ni mtu wa aina gani, ana tabia gani na anahitaji nini. Saikolojia hii amesema zipo namba 9. Kama una 10, 11, hiyo sio ya kwako. Kila mtu ni 1 mpaka 9. Hapa tumewapa namba bila kujua tabia zenu. Faza atakapokuwa anataja, we moyoni mwako utakuwa unaangalia. Mnapata vizuri? Mbona mmeanza kusificha sasa? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapo tu kwanza andika, sababu hatutambui tabia zetu, na kama alivyosema msemaji, tunapata stress, tunakufa bure, tunasema mtu ametuua, kumbe wewe ndio umejiua. Wapo akina mama ambao wamejifanya polisi. Polisi kila wakati anatafuta shida za mume wake, ameenda wapi, Anafanya nini? Amekula wapi? Sasa kwa staili hiyo, mama, utapata shida. Utapata shida. Tumeelewana? Kila mtu ana namba? Okay. Zipo namba 9. Tunaanza na namba 1. Watu ambao ni namba 1 wanaitwa watakatifu. Msikilize vizuri. Kwa lugha ya Kiruguru wanawaita perfectionist. Mtakatifu. Lile nyingine likikushinda, wewe andika mtakatifu. Sikiliza, watu wa aina hii unawatambuaje? Huyu ni nani? Watu wa aina hii kila wanachokifanya lazima kiwe kwenye mpangilio. Kila kitu ni smart. Mchwiriri, mchwarara, mchwiriri, mchwarara. Watu wa aina hii hawapendi kuvunja vunja sheria, wanachosema wanakifanya. Tukikubaliana saa 9 ni saa 9. Na sisi semina tulikubaliana saa 3, na sisi tumeanza saa 3, kwa sababu na mimi nitajikuta hapa. Baadaye nitawaambia na mimi niko wapi. Na mimi napenda mambo yangu mpa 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 mpa. Namba 1, mfano, akipelekwa sehemu anabadilisha mazingira. Kwenu akina mama kuelewa zaidi, ukiingia chumbani kwake utakuta vitu vimepangwa vizuri. Kuna wengine ukiingia ni kama kuku wameingia ndani au bomu limepasuka pale. Mama huyu akikuagiza kitu kwenye nyumba yake unaweza kukipata. Akikwambia kwenye kona fulani, yeye anajua vitu vyake viko wapi. Mnapata vizuri? Mtu wa aina hii anakuwa akifanya mambo, maana yake wanasema ndo hawa watu ambao hapa nimeweka. Kuna wengine mna nguo nzuri lakini hampendezi. Huyu anaweza kuwa na nguo yake moja tu. Moja tu. Nguo yake hii. Lakini anavyoitunza utafikiri kwamba ana nguo nyingi. Mnanipata vizuri? Sasa mtu wa aina hii, baadaye tutaangalia namba zingine, ndo unaona na mimi kwa mfano ukikaa na namba nyingine ambayo tutakayoona, usipomfahamu unaweza kupata pressure. Wengine mna wanaume wa aina hiyo, namba 1, asubuhi umeweka vitu vyako mpa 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 mpa. Sasa unarudi baadaye, hatuna mtoto hapa. Watu hawa wanaiga mfano wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunasema kila alichokiumba Mungu kilikuwa kizuri. Unapata vizuri? Kila alichokiumba Mungu kilikuwa kizuri. Kila wanachokifanya wanataka kipendeze. Ndio hapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 8. Wanaiga mfano wa Mungu. Tunaona na sisi tunavyopanda miti kwa mstari. Na mimi naiga hiyo. Tunakuwa tunataka kila tunacho nini, tunini na kunini na kunini na kunini. Muwe watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Wanasema watu wa aina hii sehemu nyingine hawapendi dosari dosari. Utaona mlipoingia kuna wengine wamepangusa hizi nini, lakini kuna wengine wamekaa tu. Mnaelewa vizuri? Kuna mwingine yani imeandikwa tu akisha nini lazima ana nini. Kuna mwingine mfano wale ambao hawapendi dosari ndo hawa namba 1, perfectionist. Sasa wewe utaangalia utajikuta wapi? Kama kuna swali utaliandika baadaye, tutapewa dakika 2 kuelewana. Kwa hiyo namba 1 Wanakuwa katika staili hii, mambo yao yamepangwa vizuri, yanaeleweka. Ukimuuliza leo unaenda wapi, anakuambia unaenda wapi. Vitu vyake ukiingia nyumbani yake amevipanga vizuri, yani kila kitu kipo kwenye mpangilio. Udhaifu wao, andika hapo chini, kila mtu ana udhaifu. Udhaifu wao, kwa sababu anapenda kila kitu kiwe kizuri, unaweza kujikuta unajilaumu sana. Kuna watu wengine mpaka tuwafariji tumwambie usijilaumu, yani wanafanya lakini wanakuwa watosheki, ni kama bado. Kwa hiyo kuna ule udhaifu wa kuweza kujilaumu. Mara nyingi wakikutana na hali ngumu, inawachukua muda kupona, inawachukua muda kupona. Namba mbili, wanaitwa wasaidizi. Anaitwa msaidizi. Namba yako umeandika hapo juu, tukitaja wewe angalia, na tabia zinataja. Ukipata shida wewe tu unaniambia Faza nisalimie, nisaidie, nitakusimamisha na nitaona, lakini wale ambao nawafahamu, wale nisiowafahamu, lakini wale ambao nawafahamu. Kwa hiyo namba mbili, wanaitwa watu ambao wanakuwaga na huruma. Kuna watu ambao tukienda kuwatembelea watoto yatima utasikia jamani, kwa nini tusijipange turudi hapa tuwaletee kitu? Sio wote wanaongea, kuna mtu anakuja na wazo hilo. Lakini pia tunapofika pale tunaweza kwenda watu 10, wawili watoe machozi, wengine wabaki weupe, si ndio? Wewe maskini, kwani ilikuwaje? Jamani, tuondoke, mbona tumeshaona, mnasubiri nini? Yaani kuna wale ambao wale basi wamesindikiza wengine, na mara nyingi watu wa aina hii wanasema wanapenda kusaidia. Ndio sababu naona tukifanya Kwaresima tukisema jamani, twende kwa matendo ya huruma, mnajisoti, sio wote wanaondoka. Utasikia Mangai wawili, Kibaoni mmoja, Mkokozi 20, wapi 20, maanake wapo wengi, lakini kuna wale wanaguswa. Wengi wanaingia katika namba hii, wanaitwa watu ambao wanapenda kusaidia, lakini pia wanapenda kuwa na marafiki wengi na wanaheshimu urafiki. Watu wa aina hii wanapenda kuwa na marafiki wengi na wanaheshimu urafiki. Ukienda kwake kuomba kitu au ushauri, anahakikisha uende na kitu na anatamani urudi umeridhika. Ukienda kuomba kitu chake, ukienda kuomba ushauri, anahakikisha unaenda umeridhika, unapata kitu ulicho nacho. Kuna wengine anaweza hata kumaliza alicho nacho ili wewe umeenda umeridhika. Wanajitoa bila kujibakiza. Wao furaha yao ni kukuona unafurahi. Namba mbili, hao anaweza kugawa vitu vyake mpaka anajisahau. Ni wakarimu, na mnajua sio watu wote ni wakarimu. Wanashauri, ukienda kwake anakupa ushauri na unaridhika. Pasipo uongozi taifa waanguka, penye washauri wengi pana usalama. Anasema wale watu wengi ambao wanatoa ushauri sana, kuna watu wanakuwa na shida zao kwenye ndoa, anakuja unaongea naye anakuelewa, unaona amevumilia, unaona ameendelea kubaki na mume wake. Maana yake lugha unayokuwa nayo ni tofauti na namba zitakazoona. Unaenda kumwambia mtu, bwana, mimi nimechoka, nakwambia mimi hata naona ningekuwa nimeshaondoka muda mrefu. Yaani wewe ulichelewa. Udhaifu wao, kila mtu ana upande wake. Ukiwakosoa mara nyingi ni rahisi kuumia, ukiwakosea ni rahisi kuumia. Lakini pia sawa, ni kama udhaifu, lakini wanasema huyu akikupenda anakuja mzima kabisa, yaani hawezi kuacha asilimia hata moja, hawezi kuacha. Wengine si mmeacha, wengine si bado mnaangalia. Upo umefunga ndoa lakini bado unaangalia, mtaona namba zenu. Kuna mwingine alikuja amekuja, kuna wale kila wakati Mnaenda nyumbani mnarudi, mnaenda mnarudi, huku upo haupo, upo haupo. Mwingine na utaolewa lini? Maana ndio umeshaolewa lakini bado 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 bado. Tumsifu Yesu Kristo. Namba tatu, tunaenda haraka haraka, anaitwa mfaulu achiever, watu ambao wanapenda kufaulu katika jambo lolote. Wao kauli yao ni mpaka kieleweke. Kauli yao ni mpaka kieleweke. Wao matokeo ni lazima yawe mazuri, hawapotezi muda, na kila wakati utaangalia wao wanakuwa busy. Hapo huwezi kumkuta mumbea hapa kwenye namba hii, wale wote ambao ni wambea hapa huwezi kumkuta. Kwa hiyo kama wewe ni mumbea ukijiweka namba 2 hapo, namba 3 utakuwa umejidanganya. Wambea wanapoteza muda sana. Sisi ambao tunapenda matokeo hatuna muda wa kupoteza. Unapata vizuri? Kwa hiyo watu wa aina hii maana yake wanasema akiona kazi haijakamilika anapata shida, yaani anataka kazi ikamilike. Hapa nimeweka mfano, mtu wa aina hii mara nyingi akianzisha biashara hawezi kufeli. Wale ambao mnapata shida na kausha damu, huyu akipewa mkopo hawezi kufeli kutumia vizuri. Wale ambao unapata shida na kausha damu hapa hampo. Yule anafanya kazi na mpaka kinaeleweka. Ukimpa mkopo anautumia na faida inaonekana. Mbea ukimpa mkopo anaweza kununua soda, yani mpaka masaa mawili mnaongea, unahitaji soda ngapi? 4, si ndio? Hiyo ni hasara, ni faida? Hasara. Kuna wale wengine maneno mawili yametosha, nusu soda anaweza kunywa kwa wiki nzima. Mnapata vizuri? Kwa hiyo hawa wa aina hii wanasema kwamba katika kuwajibika, hapa umeweka mfano wa wale ambao walipewa talanta, Mathayo 25:14 mpaka 30. Waliopewa talanta, Mathayo 25:14 mpaka 30, wawili walirejesha, mwingine hakuweza kurejesha. Wale walihakikisha kwamba kile walichopewa kizae matunda, walileta mrejesho mzuri. Walipopewa akasema mpaka kieleweke. Msifu Yesu Kristo. Mpaka kifanye nini? Kuna wengine ulimuomba mume wako akufungulie biashara, mumefanya mara moja hasara, mara ya pili hasara, mara ya tatu hasara, mara ya nne hasara. Sasa maana yake nini kinafanyika? Inafika wakati mpaka mtu anachoka. Kuna wengine fursa mnazo, lakini kuna wakati unaangalia, yaani huyu mama angekuwa na fursa kama ya yule angekuwa mbali. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni namba ngapi? Namba 3. Udhaifu wao, wanasema hawa watu wanapenda kazi sana. Kama kuna kwa mfano wengine mna wanaume ambaye yani muda wake wote ni kazini. Unapata vizuri? Muda wake wote ni wapi? Yaani yeye ni kazi, na inatokea wengine wamesahau familia zao, wengine wamesahau watoto, na wanaweza kujikuta kwamba wanatanguliza kazi. Kwa hiyo yeye amejitwika kwenye kazi zake. Usipo balance pale, unajikuta unapotelea kwenye haya mambo. Mnao hata wengine hawajui msiba, hawajui anayeumwa ni nani, hawajui tumezika wapi, hawajui leo tumeenda nini Merera, hawana habari. Mambo yao ni kuwa busy, wameshindwa kubalance pale. Kwa hiyo ndio udhaifu ambao wanaweza kujikuta. Namba 4, mbinafsi. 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 Namba 4 hiyo. Kila mtu angalie namba yake, ukisahau, maana baadaye tunapomaliza haya mafundisho kila mtu ajue namba yake na udhaifu tunaotoa Tutakapoenda kuabudu kwenye njia ya msalaba, utaangalia una mzigo gani ambao unapaswa kufikisha Kalvari. Maana yake mizigo yetu haifanani. Tunavyoongea sasa hivi, kila mtu anajua alichokibeba. Inawezekana sasa tukiongea mbinafsi, kuna watu huko kwenye jumuiya zenu mumetengwa. Unanielewa? Tunatengwa kwa tabia zetu. Watu wakisha kuona kwa tabia zako wanakutenga. Kuna wengine mnalalamika kwamba siku moja mliumwa hamjatembelewa. Watu wanalipiza kisasi. Mpaka umtembelee mtu, lazima usikie kuna kama deni, si ndio? Kuna kile kinakuvuta ambacho wale ambao wanalalamika mpaka leo ni kwa sababu walipata shida, lakini je, kabla hawajaipata walikuwa wanaishije? Kwa hiyo namba 4 hii wanasema watu hawa wanafanya mambo yao tu peke yao, hawapendi kujichangamana na wengine. Kuchangamana na wengine hawapendi. Lakini wanasema watu hawa wengi tumeshindwa kuwaelewa. Ni rahisi kutomuelewa. Kuna watu wengine huko kwenye mitaani hatuwaelewi. Na wengine wanasema akifurahi haonyeshi, akikasirika haonyeshi. Unapata vizuri? Akifurahi afanye nini? Akikasirika afanye nini? Kwa mfano hapa anaweza kuwa ana enjoy hii seminar lakini hawezi kuonyesha. So wengine mnacheka mpaka basi. Yeye sawa nini, lakini na sawa sawa. Sawa sawa. Unaona yeye yani sawa sawa. Sasa huyu hata kusema sawa sawa hawezi. Sawa sawa. Lakini wa aina hii hapo mwingine ameandikwa kama wengine ukiolewa nao, ukimuona, ukimuoa, yani kujua yanayomfurahisha na sio mfurahisha unatumia nguvu. Ujua anapenda nini? Umehangaika, umepika kachumbari, umejikata mara 6 mara 5, unaweka pale anakula. Yani wengine tukawa tunakuwa yani wengine na wewe mpaka uliyepika unasema basi ndio, lakini hawa yani hata nguvu ya kumpikia siku nyingine wana maana mtu ukifurahia chakula sio lazima mtu akuulize vipi kimenoga, lakini hawa sawa kavu kavu. Kwa hiyo watu wa aina hii hawaonyeshi hisia zao. Mfano hapa ubinafsi ambao wameonyesha hapa ni wa Yakobo na Yohane, wale ambao walienda kuomba, mmoja keti upande wa kulia na mwingine upande wa wapi? Yaani walitaka wao mambo yawe ya kwao, sisi tu kwa familia yetu. Tena walienda na mama yao, na mama yao ndo akauliza, unaweza kuruhusu watoto wangu mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto, yawe ya kwao. Udhaifu wanaopata kwenye jamii, wanajikuta wengi wametengwa. Ndio unakuwa unaangalia kwenye misiba, msiba mwingine unaenda kuna watu wengi, msiba mwingine watu sio wengi. Wengine wakisikia msiba unakuta dakika mbili pamejaa, mwingine mpaka wakumbushe, jamani, leo nani amekufa, kuna msiba. Sasa kwa nini wakumbushe watu wakati taarifa zimeenda? Kwa hiyo wanatengwa, na mara nyingi hawana marafiki wengi. Kuna watu tunaishi nao wametengwa, yani watu wengine wanaona ni wabaya. Kuna wakati mwingine si wabaya sana, lakini nao kuwaelewa inakuwa changamoto. Namba 5, mpelelezi ambaye anaitwa polisi, nani Barnabas ameongea, wale wote akina mama ambao umepata vidonda vya tumbo, kila dada
Mbona hapo hujatuambia sisi udhaifu?
Udhaifu. Shida yao wanatengwa, unaelewa? Lakini pia unaweza kuwaona ni wabaya, kuwaelewa inakuwaga sio rahisi. Na changamoto yao ndo nimetoa mfano wa misiba. Wengi wa aina hii akifiwa hawezi kupata watu wengi au akiwa na changamoto. Kuna wengine ambao tutaona namba ngapi hapa, akifiwa ndani ya dakika 2 kwake pamejaa. Kuna wale jumuiya mwenyekiti anatangaza, jamani, mama nani anaumwa. Haya, sawa, tutamwombea. Jumamosi nyingine, jamani, nimewatangazia kwamba mama fulani anaumwa. Basi tutamwombea. Siku jamani, sasa mimi mpaka lini? Kuna mwingine ukitangaza mara moja, jamani, leo tusiondoke bila kwenda kumuona mama Macha. Siku ile tulimaliza misa tukija kwako pale. Na mimi nilikuwa na haraka haraka, lakini kwa sababu namfahamu huyu, ratiba zangu ilibidi nisitishe kwa sababu namfahamu. Angekuwa mwingine unasema jamani tujipange kwa siku nyingine. Na ndio vile wanavyofanya jumuiani. Jamani, leo tuna mambo mengi, tumweke siku nyingine. Kuna mwingine mnaona aibu ya kumweka kwa siku nyingine. Napata vizuri? Mama, tuko pamoja hapo? Namba ngapi? Mpelelezi. Hawa wanasema maarifa yao yanapatikana kwenye kuona, kusikia, kusoma na kutumia akili sana. Wapelelezi kama spy hivi. Yaani mpo akina mama, wanaume zenu mnawafuatilia. Mwingine juzi ameniambia, kwanza waambie hawa akina mama kama wanataka kuishi kwa amani, wasio wanatufuatilia sana. Kuna pressure zingine mnajiletea wenyewe. Umeambiwa tu nimemuona na fulani, hujauliza, unakuta kwamba mambo yanaanza kuwa tofauti. Na hawa wanasema kwamba wanapenda wengine kuwa peke yao. Kuna mwingine inategemea mume wako umempataje na mke wako. Yaani mpo hapa mnaongea, jamaa amejificha porini, yeye anawasikiliza. Kuna mama, baba mwingine naye alikuwa na tabia hii. Sasa mama alienda kumwaga nje maji ya moto, kumbe kijamaa kilikuwa kimejificha pale. Mama yule jamaa mpaka leo upande mmoja ni mzungu na upande mwingine. Sasa alikuwa naye, kuna akina baba nao wanahisi tabia. Umemwambia naenda kanisani, atafuatilia. Kuna wengine wamwangalia nyuma, si ndio? Atafuatilia mpaka sasa. Na ndio pale wengine akikuuliza mara tatu, naona na Yesu alikuwa anauliza mara tatu. Je, leo umeenda kanisani? Ndio. Okay. Yeye kuna wengine anakuwa na ushuhuda wake, anakuuliza mara ya pili. Mama, niambie ukweli. Je, umeenda kanisani kuimba? Kama hujaenda, mnajua volume inapungua. Si ndio? Mara ya tatu, kama Yesu alivyomuuliza Petro, mama, ni kweli leo umeenda kwa WAWATA? Sasa wewe unaniuliza wewe siku ile ulienda nilikuuliza wewe, kwani hapa kuna mtoto una yule jamaa tena vitu yanayo picha nazo. Hawa polisi wana, si unaonaga kina mama mwingine umeenda mbele, nionyeshe, iweka video. Wale wanataka yani wale kila kitu wanapeleleza. Ukijikuta hapa na umejikuta sasa umepata mwingine ambao namba nyingine, unapata shida. Kudanganya, hujui taarifa amezipata wapi.
Na wengine, na mimi nawaambiaga sana kuepukana na majanga kwenye ndoa. Kuna ushuhuda mwingine unakuwa unaomba lakini wewe hujui kwamba mwenzako anao, si ndio? Lakini tunasisitiza, na kuna usipojua umeolewa na polisi, maana polisi yeye na ushuhuda nao, picha nayo, lakini nionyeshe. Na wengine pole pole anaenda pole pole. Sasa baadaye akishakuonyesha unaishiwa nguvu, unaona aibu na unajikuta unapata shida. Udhaifu wao hawa, shida yao wanasema ambao wanapenda kupeleleza, manake mara nyingi wakienda sehemu, labda tutumie kwa mfano tukio, tunapenda kwenda kwenye matukio ya kina mama. Wakienda kwenye tukio fulani, mambo ya muhimu yakiisha wanaondoka. Hawapendagi kukaa sehemu kwa muda mrefu. Kuna wale ambao tunabaki mpaka tunabebeshwa viti. Yaani ukiwa umeenda 10, utakuta mwingine, bwana, mbona mambo ya muhimu yenyewe yameisha, tuondoke. Sasa wewe unaona ni kama ndo unanogewa, unaona ni kama upo yeye ya muhimu. Sasa keki wameshakata, mama unasubiri nini? Bwana, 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 bwana. Sasa hawa hawakaagi sehemu ambazo wanakaa kwa muda, hawakai sana. Na ndo wale, kwa mfano sherehe zetu za Kiafrika tunapenda watu ambao hata na mapadri mnakuwa nao, si ndio? Akimaliza misa mengine sio ya muhimu, lakini mnapenda faza ambaye anakaa anakunywa chai, si ndio? Mwingine mnapiga naye story, mara anakuja mara moja kwenye jumuiya. Kwa hiyo hiyo ndo nafasi yenu, lakini kuna mwingine hawezi jua kwamba hii ndo nafasi naweza kuwapata wanaume wanajumuiya, lakini sasa muda ukifika unagundua kwamba mtu anaondoka. Udhaifu mwingine wanaweza kujikuta wana upweke mwingi sana. Watu wa aina hii wanapata shida ya upweke. Kila sehemu wanajikuta ni wageni, hawawezi kuzoea sehemu sana sana. Kila sehemu wanajikuta ni wageni. Sawa, amekaa hapa miaka mingapi, amekuja Melela miaka miwili mitatu, lakini mpaka leo paroko hamjui, anaonekana ni mgeni. Kuchangamana na watu hapana. Yeye amekuja, jambo limeisha. Na wengine wengi hapa ni wale pia ambao wanaagizia michango mingine, anaweza kutoa mchango, lakini ukimwambia kwenye semina, yani wanaongea kwa mbali, kuchangamana na wengine. Kwa hiyo watu hao wanakufa, wana upweke, shida ya loneliness, upweke, na kila sehemu wanakuwa wageni. Tumeelewana hapo? Namba ngapi hiyo tunaenda? Namba 6. Hawa wanaitwa, jamani, namba zenu mnaziangalia vipi huko kinaeleweka? Baadaye tutapewa nafasi, namba yako uibadilishe bila shida, kama Nikodemo alivyoenda usiku kwa Yesu, na wewe unaibadilisha ubaki na namba ambayo ni ya kwako. Kama unatamani namba nyingine, ndo pale pia utaangalia. Tunasema Mkristo shika moyo, na unaanza kukaza buti buti buti. Namba ngapi? Namba 6 ni wale watu ambao wanaitwa waaminifu, loyal kwa Kigumu. Mwaminifu, mwaminifu, waaminifu, mwaminifu, waaminifu. Namba 6, utakuta watu ambao wanapenda kuwa waaminifu. Kwao uaminifu ni muhimu sana. Katika yote wanahakikisha unawaamini, wanahakikisha wanapenda uaminifu. Ndio hawa ambao mume wako mpaka leo hajawahi kukuta na mtu mwingine, na wengine mnaambiwa kwamba hamna pa kwenda, hamna sehemu ya kwenda, si ndio? Kwa uaminifu wako mpaka mwenzako anakwambia huna pa kwenda, lakini wewe si kuna wengine mnaambiwa maana hajawahi kuona mtu anakusalimia, lakini wewe umeonyesha uaminifu. Sasa wengine ile wanaitumia vibaya mpaka anakwambia huna pa kwenda. Kweli, si ndio? Lakini wewe umekuja na umekuja, si ndio? Kwa hiyo uaminifu Yeye anahakikisha kila kitu unamwamini. Ukiwapa kazi wanafanya kwa uaminifu, wanatimiza wajibu wao bila shida. Pia wanapenda, wanasema wanapenda mipaka. Huyu mwambie anaanzia wapi na anaishia wapi. Jamani, hapa kila mtu apewe kazi yake. Mimi sitaki nini, kila mtu apewe. Watu wa aina hii wanapenda mipaka, wanapenda mipaka. Mfano, anajikuta kwamba yote anayoyafanya, kuna watu tumewaamini, labda tutumie sasa kina mama wengi, of course na nyie sio wote. Sasa hivi tunajua ukitaka mhasibu kwenye jumuiya, sehemu nyingi 99% ni mama, wanaume tumenini, si ndio? 99% ni sasa. Kuna kina mama ambao amekuwa mtunza hazina kwa muda mrefu kwenye jumuiya na anahakikisha anakuwa mwaminifu, lakini tunajua pia wengine mumepewa hizi hela mkazitumia kwa mambo yenu, wengine wamehama jumuiya, wengine wamehama mitaa, wengine wameenda exile uhamiaji, lakini wote na kina mama. Lakini alipopewa ameshindwa kuwa mwaminifu. Kuna hawa ambao wameingia, we mpaka unakuja kwenye jumuiya anakuwa mwaminifu. Kuna wengine mpaka ile kanuni ndio inawatoa, bwana, miaka 9 imefika. Unanielewa? Hamjawahi kusikia kitu chochote. Kuna mwingine unavyomjua akipendeza, unajua hela zetu bwana hapa. Yaani kuna picha ameshikilia akivaa nguo, hapa kina mama. Kwani yule mama ile nguo ameipata, mbona ile ni kama ya Mlimani City ile. Sasa yeye Mlimani City ameendaje na ameipataje? Sasa lakini wale waaminifu wanakuwa katika hali ambayo kila mtu anawaamini. Wameonyesha pale kwenye Biblia nani mtumishi mwaminifu ambaye ni mwenye busara, ambaye bwana wake atamkuta akiwa kwenye majukumu yake. Kuna ule mfano watu wamepewa majukumu na bwana wao ameondoka, si ndio? Kwa hiyo anauliza pale, mwaminifu ni nani kati yenu? Ni nani akipewa jukumu hili? Zipo kesi zimejitokeza mara nyingi kwa akina mama. Mume wako anakuambia mimi kesho nina safari ya kwenda Uganda, si ndio? Kesho na safari ya kwenda wapi? Lakini yule jamaa haendi Uganda, si ndio? Anataka aone ile wiki utaitumiaje. Pata vizuri, ile wiki utaitumiaje? Kwa hiyo mtaagana na jamaa kweli, wewe kwa ujinga wako utaamini kwamba nienda Uganda, si ndio? Halafu yule jamaa anataka kupima nani mwaminifu ambaye bosi wake atamkuta anafanya yale ambayo amemwachia kufanya. Kwa hiyo kinachotokea, zipo kesi zimetokea, mama mwenzako amekwambia anaenda Uganda, na wewe ukasema mume wangu tena tupige magoti tusali hii safari. Wewe unasali, lakini unajua kwa nini unasali. Tena namshukuru Mungu zinakuwa nyingi. Yaani namshukuru Mungu umepata nafasi hii. Mungu akipenda ukae wiki mbili, wiki tatu. Alafu ukiona mazingira ni mazuri ubaki huko urudi mimi nitakapokuambia. Yaani sasa basi akishaondoka. Kwani wewe mnasemagaje mmesahau? Wanasemaje? Yaani ukiwa una nini? Una nini? Unataka nini? Yaani unataka kuchangamkia fursa. Yaani unacheka, hizi kesi zimetokea. Mnaishi wapi? Hapa hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo yule jamaa anataka kuona, je, sawa huyu anasema ni mwaminifu, na wengi tumetegwa katika staili mbalimbali. Tumesema sisi ni waaminifu na watu wanataka waone. Kwa matendo hawajaridhika. Lakini itafika wakati tunapimwa. Na hapa ndo Yesu alisema, nani mwaminifu mtumishi ambaye bwana wake ataondoka anamkuta katika hali hiyo. Udhaifu wao hao watu ambao ni waaminifu, Wanasema kwamba wanakuwa na mashaka mara nyingi, kwao kukosa amani ni rahisi au kukosa usalama. Huyu mwingine anasema wengine watu waaminifu, anaweza pia hata kuogopa kitu ambacho hakijafanyika. Kwa mfano, unaweza kujikuta hapa mume wako hajakuacha, lakini unakosa usingizi, bwana akiniacha nitafanyaje? Mnapata vizuri? Yaani unaogopa na kitu ambacho hakijafanyika. Kwa unajikuta hajakuacha au mume wako hajafariki bado unakosa usingizi, nitafanyaje? Ndio wanasema wengi wanatawaliwa kwa mashaka haya ukiwa mwaminifu sana. Sasa wanasema unajikuta ni kama usalama unakuwa mdogo. Kwa hiyo na sisi ambao tunakuwa hapa, kila mtu anakuwa na kitu chake. Namba 7. Umeona hapa? Namba 7. Namba simtabarisha baadaye. Namba 7 anaitwa muotaji, kuota, wenye maono. Muotaji, watu ambao wanakuwa na maono. Maoni, maono, maono, hiyo hiyo. Tunaelewana? Watu wa aina hii wanasema wanakuwaga na bidii ya pekee kwenye kitu wanachokifanya, wanakuwa na bidii ya pekee. Ni watu ambao hawapendi kufungwa. Kuna wengine mpaka leo mnapata shida wa aina hii, mpaka sasa hivi wana shida na waume zao. Wewe unataka kwenda kwenye semina, mume wako hataki semina. Unataka kwenda kuimba kwaya, mume wako hapendi kwaya. Unapenda kwenda kwenye starehe, mume wako hapendi starehe. Wanasema watu wa aina hii wanajikuta wanapata shida ya kufungwa. Na kuna wengine wameacha ndoa zao kwa sababu wanatafuta uhuru. Ni tabia. Yaani kuna wale wengine akina mama hakuna sherehe inayokupita. Si mpo? Wengi mnaanguka hapa. Yaani hakuna sherehe inayofanya nini? Sasa imagine una mwanamume ambaye kila wakati anabonyeza, unataka kwenda usiende. Usiende, usiende, usiende na usiende. Ndio pale unakuwa ni mimi ni mfungwa. Na inategemea namba ngapi. Wewe imagine umeolewa na mtu ambaye huyu namba ngapi, yule ambaye anapenda kuwa peke yake, yule mbinafsi. Yeye mkienda mambo ya muhimu bwana, si wameshamaliza, tumeshamaliza kula twende. Sasa unapata shida. We mpaka unataka yani mpaka basi. Unanipata vizuri? Kwa hiyo kinachotokea wa aina hii, bidii anayokuwa nayo, wanasema mara nyingi wanachangamkia fursa ambazo wao ile bidii ya pekee inawafanya wawe katika hali mbalimbali ya kujitolea. Kwa mfano, wale ambao wamepanda gari, mnaweza kuingia kwenye gari, mnaona ni kama kuna ukimya, si ndio? Hawa namba hii, sema bwana DJ weka muziki tujiachilie bwana. Yani utaona hata kama muziki haupo utaona amesimama. Yani wao ndo hawapendi ubaridi baridi, hapana. Yani so hata kina baba wengine akiona kuna ukimya yani anataka fanya nini achangamshe. Ndio watu wa aina hii wanaenjoy hawa sherehe haiwezi ikiwapita wanapata pressure. Na nilimwambia baba mmoja huyu, kuna vitu vingine ili uweze kufanya vizuri lazima uwe na amani. Kwa mfano, kama mtu umembana hapa, kuna vitu utamlazimisha kufanya nyumbani, lakini kwa mfano kama ni kupika, atapika Lakini roho yake itakuwa kule. Na taunguza chakula mara 5 na wewe ndo unanunua mchele. Maziwa yatamwagika mara 5 na atakwambia ulioyaleta hayatoshi. Unapata vizuri? Kwa hiyo ni pale, na hii inasaidia, yani ukishaelewa somo hili, watu ambao wanaelewa somo hili wanaishi kwa amani, unamfahamu mwenzako kama alivyosema Barnabas pale, kuepukana na pressure, lazima umjue mwenzako na wewe ajue unapenda nini. Hivi vitu ndio hivi kutatua shida kwa fujo. Kwa hiyo unaangalia kwamba huyu mara nyingi wanapenda kutoka nje, ndio wale tukiwa kwenye semina kwanza waambia wenzetu wanatupeleka out. Yani yule anaona, yani wale haki zao, yani sasa ukiolewa na mwanamume ambaye ndio hivyo unapata shida. Kwanza waambie, sasa kwanza waambie angalau mara moja kwa mwezi, mara moja kwa yani unaona jamaa anapata shida. Na mara nyingi wengine wanakuwa pia baadaye kwenye ile namba moja, akipeleka au tu ndo nafasi ya kuvaa nguo yake nzuri, akipelekwa au tu ndo nafasi ya kunini mchicha. Kuna wengine wananini mchicha, wengine Brazil. Hii ni Brazil. Wengine wanani. Kwa hiyo sasa hizo fursa ukiwa unambana, nimeshawahi kuona watu ambao waende kwenye matukio hawana nguo nyumbani, si ndio? Mtu ambaye haendi kanisani huwezi kumkuta na nguo. Mtu ambaye haendi kwenye masherehe hawana nguo. Mtu ambaye yani matukio ambayo yanatuweka mbele ya watu, unagundua mtu ameridhika. Si mnaonaga wengine waume zenu, yani suruali yake ni kama mwanzo na sasa na siku zote. Yani suruali yake aliyofanya nayo usafi leo Jumamosi, kesho Jumapili kama mwanzo. Na sasa kwa sababu kuna matukio mengine yanakulazimisha upendeze, si ndio? Hata wengine ambao wanakaa nyumbani sana hawaogi kama watu ambao wanatoka toka. Mnajua hilo? Huwezi, mama Debo, huwezi. Kwa mfano anaimba kwaya, kama unaimba kwaya ni lazima upige mswaki, si ndio? Hauna budi. Sasa watu ambao lazima, maana utanini watu watanini watasema sasa naambia mwangalie jirani yako. Kuna wengine naonaga, hebu muone jirani yako, unaona huyu anakuja anamuona, kwa nini usimuone huyo? Sasa unakuwa unaangalia kwamba kuna nini, kuna kuaga na mambo. Namba ngapi hiyo? 7. Udhaifu tayari. Udhaifu wao kwa mambo tuliyosikia wanasema kuna kishawishi cha kutomaliza majukumu. Wale ambao mnachelewa kupika kwa wakati, wale ambao mnafua nguo Jumapili, yani umebandikiza. Uli ni kama ulikuwa, yani mtu anakuuliza ulikuwa unafanya nini? Hata ulichokuwa unakifanya, hata kujua mambo ya muhimu ni yapi. Kwa hiyo unajikuta kwamba kufanya kumaliza majukumu yako uliyopangiwa unapata shida. Kuna wengine mnapata shida kwenye familia, hata sehemu za kazi unapangiwa, unajikuta una matukio mengi na ile la kazi hujalifanya. Na unajua kazi ndio pale unapata mkate, si ndio? Kwa hiyo lazima upime kipaumbele ni kipi. Kwa hiyo wengi hapa wanapata shida. Na wanasema wengi hapa hawanaga mipaka, ni kama popote popote, si ndio umeona? Popote anakuwepo. Tunaonaga kwenye nini hivi huku kuna vigodoro, tunaonaga mama yeye anaweza kucheza mpaka unauliza yule ana mwanamume au bado hajaolewa. Yaani unaona anavyojiachilia. Unajua wale ambao wana ndoa zao kuna namna ya kucheza, Unanielewa? Yaani wale ambao wana waume zao kuna namna ya kufanya nini? Yaani wananini kwa heshima, si ndio? Sasa wengine hawa ambao hawana mipaka, Mama, umeolewa? Ndio. Sasa unavyocheza. Kwani bwana, ngoja nipunguze stress. Sasa ndio unaweza kupunguza stress, lakini heshima. Kuna namna nyingine ya kupunguza stress kwa heshima. Mnanipata vizuri? Kuna namna ya kupunguza nini? Wao yani mipaka. Wengine unamuuliza una miaka mingapi, maana bado yani unaona ni hapo wengine wanaita as universal charger popote, yani kila siku wanacharge, yani wimbo wa watoto wapo, wimbo wa vijana, wazee wapo, wa walevi wapo, yani mipaka. Kuna nyimbo nzuri za kina mama ambayo ukiicheza watu hawana mashaka, si ndio? Kuna nyimbo ambazo sio za kina mama, na nyingine ukicheza utaitwa muhuni, si ndio? Sasa huyu hiyo misamiati hana. Bwana niache mimi nijiachie. Sasa utajiachia, lakini utaacha jina gani? Hiyo namba ngapi? Namba 8. Namba 8 anaitwa kiongozi. Ni hawa watu ndani yao wana mbegu ya kuwa kiongozi popote, wanajiamini na wao ni lazima wasimamie jambo na liende vizuri. Baadaye tutaingia kwenye makundi, tutakapoingia kwenye makundi ghafla tutampata mtu mmoja, wengine mtakuwa mnajificha, si ndio? Yaani ghafla mtu anasema jamani, bila kupoteza muda mimi nitaenda nitawasilisha, si ndio? Yaani ana wengine anahakikisha na kundi lake linawasilisha vizuri. Wanajali watu, wanaweza kukulinda na kukutetea. Kuna wakati mwingine, kuna wengine hapa hamwezi kujitetea. Nikiwa naongea kwa mfano, wakati mwingine unaona mama unambana, yani mama mwingine kwa huruma anasema fasa, huyu shida ni mume wake, sio huyu yeye mwenyewe. Unanielewa vizuri? Yaani unaongea na mama na yule automatically, yani yule kiongozi anapenda kutetea watu. Na utakuta nakwambia yule fasa siku ile tulipokuwa hapa yeye alikuwa hayupo. Maana hapa unamuuliza maswali mengi, lakini mama mwenyewe hawezi kujitetea. Lakini kuna mtu anasema fasa, mbona huyo siku hiyo hakuwepo? Sasa wewe mama unashindwa kujitetea. Unapata vizuri? Kwa hiyo yule mbegu ipo ndani yake. Hapo wanasema wengi ambao wamevumilia wanaume wagumu, walevi, wasioleta mchicha nyumbani, wote ambao wote wale ambao wamewavumilia wanasema wapo hapa. Wale wote ambao waliacha ndoa ndo wale ambao ni wa hapa. Kuna wengine, si ndio? Wale ambao wanapiga waume zao kwenye familia wamejiona kama ndio viongozi. Unanielewa? Sawa, mwenye suruali yupo, lakini mimi ujinga huu sitaki. Ujinga huu? Ujinga huu usifanye nini? Wote wanajikuta hapa. Yaani mume wako akitoa kitu na kama hajakuuliza, yaani unavyomkaribia, maana wewe ndo wewe. Na imetokea tu automatically, unaona kwamba kule huyu mama ndo anasimama. Lakini wengine ambao wamevumilia, nini kinatokea? Umevumilia, lakini wewe umeona ni kama wewe lazima uchukue hili jukumu la hii familia. Ndio sio wengine walikuwa wanasema, nilikuwa naangalia kwenye taarifa za habari. Sasa wanaume walikuwa wanahoji, wanasema akina mama, baba mmoja yeye alisimama akasema, kwa nini sisi akina mama wanatuita baby? Kwa nini mimi wasiniite simba? Kwa nini mume wako unamuita baby?
Na yule baba anasema, kwa nini mnaniita mtoto? Mimi mniite simba, mniite nini nini, vile vitu ambavyo vina nguvu, si tuna nguvu. Yule mama baadaye akamtoka akasema, si unajua, sijui ndivyo, akasema maana tunakuita baby, sisi ndo tunakufulia, sisi ndo tunakulea, sisi ndo tunafanya nini. Sasa baadaye yule baba akasema hapana, kama sisi ndo vichwa vya familia na sisi lazima tuwe tunaitwa yale majina mazito, niite kama tembo, tembo wangu. Yesu ndo anakulinda? Kwani unalindwa na mtoto au na tembo? Mama unasema kwani wewe unapendwa? Mbona mume akiwa yupo jina mrari mnakuwa hamna? Kwa nini usimuite tembo? Tembo wangu, simba wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wale ambao wamechukua majukumu kwenye familia, mume yupo sehemu kwetu tunasema wale wote ambao wamevaa suruali. Mume yupo lakini kuna mtu amevaa suruali. Wote unajikuta una mbegu hii. Wewe unaona hapa ni ujinga usiwezi kukubali. Kwa hiyo unajikuta unatawala. Na udhaifu wao wanasema kujiamini kwao kunaweza kuwa tishio kwa watu wengi, maana anaweza kuonyesha ni kama yeye anaweza kufanya kila kitu. Kwa watu wengi inaweza kuwa tishio. Kwa mfano, kuna wanaume ambao wamesema kwa amani ya Yerusalemu, ngoja mimi niondoke nimwache na watoto wake. Amana salama. Kwa ajili ya amani ya wapi? Ngoja mimi niondoke. Kinachotokea maana yake sawa, unajamini umesimama, lakini hapa ndo wanasema jogoo wawili hawezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo imetokea jogoo mwingine, na kama jogoo mwingine ametokea, lingine lazima litoke. Kwa hiyo wanasema huyu anaweza kujikuta kujiamini kwake ni tishio. Wanasema pia anaweza kudharau maoni ya wengine. Kuheshimu maoni ya wengine, anakuwa ana shida. Msifu Yesu Kristo. Namba 9 na ya mwisho. Sorry? Tumeelewana? Namba 9 ni msuluhishaji. Msuluhishaji ni watu ambao wanapenda amani. Hawa wanaitwa wasuluhishaji, wanapenda amani. Wako makini sana, hawapendi fujo. Anaweza kukubali kitu chake kife, cha kwako kiendelee kwa ajili ya amani ya Yerusalemu. Wazo lako liendelee, la kwake lisiendelee. Kama tutapata amani hapa, bora tuende na wazo la mama fulani, kwa sababu tunajua tusipoenda na wazo lake hapa kutakuwa na vita. Mnapata vizuri? Hapa kutakuwa na nini? Kwa hiyo yeye anasema basi namuunga mkono. Na ukioa mwanamke huyu ni amani na salama tu. Yaani ni amani na salama. Ukimchokoza ni amani na salama. Umechelewa hujachelewa ni amani na salama. Umenini hujanini ni amani na nini? Yaani yeye amani na salama. Tumsifu Yesu Kristu. Wapo na tunawafahamu, na wanawake wa aina hii wapo, ingawa wengine tunawaita wajinga, lakini kwa ujinga huu wametulia kwenye ndoa zao na wanasherehekea miaka 50 ya ndoa, 25. Wewe unayejiita mwelevu haupo kwenye ndoa yako. Kwa hiyo hawa wanajua vitu ambavyo vinaleta amani. Hapa nimeweka Francisco Asizi ambaye naye amejulikana na sala ya Bwana unifanye chombo cha amani. Francisco Asizi naye anapata namba hii, alikuwa amependa kuleta amani popote anayekwenda. Bwana unifanye chombo cha amani. Mahali palipo na chuki nilete upendo, palipo na utengano nilete umoja, palipo na kukata tamaa Nilete tumaini. Au kwenye jamii tunao watu wa aina hii. Imetokea we mama fulani na mama fulani wamekorofishana, utamwona kuja, mama mwache tuondoke, mama imeisha, imeisha, yaani utaona yeye anataka ishi na we hutaki ishi. Ah, mama sauti ndogo, kuna askofu. Askofu ni nani? Wewe unaniambia askofu hapa tena, nataka jua mnaninyanyasa hapa. Mama na fasa, kwani fasa ni nani? Fasa ni nani? Fasa ni nani? Mama niwaibishe tena, nimekuzoea na wewe mama fulani. Sasa yule wewe upate aibu, yule mama sasa mbele ya askofu wake. Yaani wewe unapata aibu, lakini yule Ndio mama. Unajua askofu leo yupo, kwa hiyo akiwepo huwezi. Lakini ukiwa namba nyingine, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaangalia sasa udhaifu tayari. Wamesema hasira yao, mara nyingi wana udhaifu wa kuficha hasira yao, wanaificha, naye akikasirika kuonyesha ni vigumu. Kuonyesha ni vigumu. Kwa hiyo watu wa aina hii, kuna wengine wanaumia kwa ndani, mmemchukulia tu rahisi rahisi, lakini sasa hivi anaona ni kama imezidi. Sawa, ni mtu wa amani, lakini sio lazima kila mtu muwe mnamfanyia hivyo. Kwa hiyo mara nyingi kwa sababu hawaonyeshi, na hiyo wengine pia tunakuwa tunawashauri, na wewe kama hujafurahi tuambie. Mnanielewa? Tuambie kama hujafurahi. Sasa wale ambao wanatunza, baadaye kikombe kinaweza kufurika. Tumsifu Yesu Kristo. Namba tumezielewa? Tumezipata vizuri? Mtazibadilishaje sasa? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna maswali au mawili matatu kabla tujabadilisha namba. Mwanzoni tumeona kwa nini somo hili, tumeona shida, ugonjwa na dawa, tabia ya mwenzako unayeishi naye ni mtu wa aina gani? Kwa nini umepewa kadi mke na mume? Leo tunamuona mume peke yake, mwanamke sio mtu wa sherehe, si ndio? Sio mtu wa nini? Kwa nini leo mmetoka nyumbani wawili, kurudi nyumbani kila mtu ameenda kivyake? Mmoja ni mtu wa matukio na mwingine sio mtu wa nini? Kwa nini unakasirika kwa sababu mwenzako amechelewa? Inawezekana sasa umekuwa polisi. Na umekuwa polisi ulali mpaka aje. Na tumewambia kina mama, kama mwenzako amekuja saa 9 ni muda wa kulala, sio muda wa maswali. Unajifanya umelala tena, niambie, niambie. Sasa saa 9 usiku mpaka yani huwezi, anajifanya mwele na mimi silali. Na huwezi jua jamaa kule yeye amelala na wewe hulali. Kuna wengine kule wanalala, sasa wewe hulali. Tabia, una mtu wa aina gani? Jirani yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Mwenzako ni nani? Kwa mfano, ukishajua ile namba ambayo tumesema, kuna mtu mwingine ukimpa zawadi anakwambia asante sana, tena nimeipenda. Kuna mwingine ukimpa haya haya, sasa vipi ameipenda, ametumia. Kuna mwingine mpaka akitumia anakuja, yani mama, si unakumbuka nini siku ile? Yani, lakini kuna mwingine sasa unapata shida, lakini usipojua umempa mtu aina gani, unajikuta unapata shida. Tumsifu Yesu Kristo. Maswali mawili matatu, namba lazima uibadilishe. Kama ni ya kwako uende nayo, kama sio ya kwako ubadilishe. Tunaelewana? Tunaelewana?
Kwa hiyo tutakachofanya kwanza, maswali mawili matatu, alafu tuendelee. Maswali mawili matatu, kama kuna mtu ana swali kuhusu namba yoyote, maswali, kama kuna mtu ana swali. Jamani, kimeeleweka kijaeleweka? Kwa hiyo tunabadilishanaje namba hizi? Tumsifu Yesu Kristo. Tutakachofanya tukitoka nje, namba ulio nayo kama sio ya kwako, wewe utaileta utaiweka hapa, sawa? Alafu ukienda ukinini na kunini, wewe uje tu utafute namba yako, kama ni 9, ni 8, ni 6, ni 7, hivi vitabaki hapa. Tunaelewana? Vitabaki wapi? Kwa hiyo namba ulio nayo kama hujaipenda, kama sio ya kwako, maana na sifa tumezitaja. Kwa hiyo tunakushauri utafute vitu ambavyo una nini, unahitaji nini, nguvu uwekeze wapi na usiwekeze wapi. Kwa hiyo tukishatoka hapa, unaleta namba yako ambayo hujaipenda inabaki hapa, baadaye unakuja unachukua namba ambayo ni ya kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Basi nataka nimalize na zoezi hili hapa. Hii tunaweza kusema imeigawa katika makundi matatu. Kuna hivi vya hapa, kuna hiki cha hapa, na kuna hivi vya wapi? Vya juu. Kwa hiyo kwa somo ambalo tumelipata, kila mmoja wetu hapa, vitu ulivyo navyo ndani yako, wataalamu wanasema matatu. Mangapi? Kundi la kwanza ambalo ni hili, kuna vitu ambavyo umevipitia ukiwa mdogo, ni vya miaka mingi, hauvikumbuki, lakini vinatawala namna unavyoongea, unavyotembea, na unavyokula na unavyovaa. Kwa hiyo wanaita nguvu fulani ambayo inakutawala. Kuna vitu vingine unafanya mpaka unajiuliza, mimi ni mimi? Na kwa nini nifanye hii? Kwa hiyo hivi vimejificha, na katika kujificha vinakutawala, vinakutawala na huna habari, vinachangia. Kwa nini mama huyu anaona kila mtu anamdharau? Baadaye tukifuatilia, labda ulipokuwa darasa la kwanza, hata na mama alikuwa anasema wewe hufai kitu, hapa hakuna kitu. Mume wako wa kwanza labda alisema sura yako kama ya mwanamume, na sasa huyu wa sita naye anasema ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo kasauti ipo kwa mbali, wanasema hivi uvikumbuki, vipo mbali, lakini vina mchango wake na vinatutawala. Vingine ni majeruhi, ni taabu, na ni mambo ambayo yanachangia. Kwa nini mama huyu ni mkali? Atakwambia imetosha, hapa nimechoka. Utasikia nakwambia jambo la 81, 82, 90 na ngapi. Kuna kambegu ambako wanasema sasa hii inapokutawala inaweza kukuletea tabia fulani. Lakini pia kuna vitu ambavyo wanasema tumevificha, ni matukio ambayo hupendi mtu ayajue, yanatia aibu, yanakuumiza, na unajua wewe mwenyewe, na haya yanatawala tabia yako, yanatawala tabia yako, inakuumiza, na tunakuwa wewe ni mkali, hatukuelewi. Inawezekana Mtu sawapo mume wako labda amelala na binti yako, na hili jambo huwezi kumwambia mtu yoyote. Hii inawezekana labda baba naye alinini, huwezi kumwambia mtu yoyote. Kuna majanga ambayo yametokea, unajua mwenyewe, na mpaka kwenda kumshirikisha kwanza unaumia. Ni jambo ambalo linatia aibu, hakuna mtu ambaye analijua. Wewe uko hapa, linakutawala, tunakuona uso, hatuwezi kuelewa. Lakini wanasema kuna nguvu fulani kwenye tabia, na ndio sababu tunasema tukishafahamiana, kabla hujajua stori ya mtu usiende haraka haraka. Kuna mambo mengi yamejificha huku. Kwa hiyo haya pia yanapochangia, kuna tabia fulani yataleta, yamejificha. Haya namba mbili wanasema ni ya nyuma na yapo kwenye kumbukumbu, mengi unayakumbuka. Wale ambao wamepata, kuna kile kitu kinaitwa trauma. Unakumbuka labda ulingatwa na nyoka. Nyoka anangata? Anangata. Anangata. Kwa hiyo nyoka alikunini na bado leo unakumbuka, si ndio? Alikunini na bado leo unakumbuka. Kwa hiyo ukiona mtu sikio lake limenini kama nini, yani una haraka haraka unaweza kukaa unafikiri naye ni nini? Ni nyoka. Unayakumbuka. Naye yanachangia kwenye tabia zako unavyoongea. Mpaka sasa hivi nasikia watu wengi mmeumizwa, anzi mwenzako usimwamini 100%. Lakini kama umefunga ndoa unasema usimwamini 100%, mnaweza kuwa na kumbukumbu ambazo zinawaleta pamoja kweli? Mtabaki wageni na kesho kumwacha ni rahisi. Watu ambao wamevumilia wamebaki, kuna kumbukumbu, wanakumbuka walipotoka, si ndio? Usipomwamini mnaishi kama wageni. Hakuna, wanaita bond. Bond ni kitu ambacho kinawaunganisha. Sasa kama we upo na upo ndo baadaye. Kwa hiyo haya yote unayakumbuka, kwa nini usimwamini? Mifano ipo, yule alimwamini likatokea. Kwa hiyo bado leo tunayasimulia. Haya ya juu ni haya ambao wanaita yapo kwenye kumbukumbu, ni fresh, unayakumbuka. Tukikuuliza kilichofanyika njiani leo unakumbuka, si ndio? Jana ulikula nini unakumbuka. Tukikuuliza mwaka 80 ulikula nini huwezi kukumbuka. Wengine mtandao haupo, tukikuuliza juzi umekula nini, ulipokuwa darasa la 7 ulikula nini, huwezi kukumbuka. Kwa hiyo haya ni yale ambao ni fresh fresh mpaka leo. Labda umetoka nyumbani wewe na mume wako mmekorofishana, unakuja hapa, yani hutaki kumsalimia mtu yote, yani unakumbuka, yani haijatoka. Sasa nini kinatokea? Kuna hiki kitu, kuna matukio fulani yatatuvuruga. Yatafanya nini? Yatafanya nini? Sasa yakishavuruga tunabadilika, si ndio? Mama huyu kweli anakasirika kwa kutokunywa soda kwenye jumuiya, ya kitu kidogo kwa kutokunywa soda kumekoroga vidude. Wewe tangu 80 tulipokuwa darasa la msingi tulikuwa na sherehe, ukanywa soda mbili, sikunywa hata moja. Umekoroga. Kwa hiyo rangi pia inabadilika. Rangi inafanya nini? Sasa ndo wengine tunakuwa tunataka tumufahamu, je, ni mtu wa aina gani? Lazima tukoroge kidogo. Na ukiona mtu hapa unamfahamu, yani nawaambiaga na nyinyi akina mama, mume wako akifanya kitu na akikuuliza unanifahamu, kimbia. Fanya nini? Kuna rangi ambayo alikuwa akishakuuliza haya mambo ya kusema kwa miaka hii kwani sikufahamu. Haya yani hata mnanipata vizuri? Sasa matukio mengi yanakoroga na yakikoroga Kuna vidude vingine vinajitokeza, tunakumbuka mambo ya zamani, unakasirika, unaumia, ghafla mama anatoa machozi. Sasa hivi inawezekana faza wakati anaongea kuna mwingine ametoa chozi, faza kuna sehemu ameenda amekoroga na kidonda kimenini. Sasa kuna matukio mengi yanaleta haya mambo, na tunapokuwa kwenye semina hizi ndio nikasema nimalizane na hii. Kwa nini? Tunachohitaji na kujua tabia, ujue kwamba mwanadamu anakuwa katika hali hiyo. Kuna wengine mwanamume amekuuliza unanifahamu, na wewe ukasema unamfahamu na amekutoa meno. Kuna rangi mpaka leo hajakuonyesha. Watu wanaficha vitu. Sasa akikuuliza unanifahamu, tena na panga, alafu unasema unamfahamu, jamaa ameenda amechukua panga, alafu anakuuliza kwani wewe sio mume wako? Tumsifu Yesu Kristo. Nimeona nimewaelezea haya kwa sababu tunapokuja hapa ni muda wa kupona, ni muda wa kuachilia. Maana yake miili yetu ni hekalu ya nani? Sasa kuna vidude vingine tukiviacha, sasa ndo ile ni kama kuhifadhi vitu ambavyo havina nini faida. Tunahifadhi vitu ni sawa sawa store yako umehifadhi vitu ambavyo havina thamani, na tunafundisha sana kina mama kuachilia, kusamehe, na haya mambo vidonda vya tumbo yote yanatokana. Wengine hatutaki kuacha haya mambo, tunashikilia na vitu vinatuletea hasara. Sasa usipokuwa unajua hili, ndo unaangalia. Kwa mfano, kuna wakati mwingine na mimi tukiona sisi ambao tunaelewa, ndo unaona sawa, mambo ni magumu, lakini na uwezo wa kudeal nayo. Huyu najua hajafanya makusudi kutonisalimia. Kwa mfano, ukipanda basi siku hizi unamwambia mama sogea. Juzi mmoja ameambiwa mama, hii gari sio ya baba yako, sogea. Maana yake sasa ukiona mdomo umene, maana yake mama kuna vidudu ambavyo amekuja navyo nyumbani, usalama haupo. Mwingine juzi akaambiwa, dada, hii gari sio ya baba yako, sogea. Maana hivi tunaenda navyo popote. Tunasikia kama kwani yeye faza ni nani huyo? Kwani yeye sio yeye ni nani huyo? Maana mama naye akikuona ni kama wewe mume wake, na ufupi wako unaonekana kama mume wako na zile heshima. Sasa anakuchanganya. Mimi nawasamehe kwa sababu na mimi hii naijua, maana yeye ameona sikio langu ni nyeusi kama la mume wake. Sasa ukimwambia yule baba anahitaji heshima kama mama mheshimu mume wake, hata kumheshimu faza inakuwa ngumu. Unamwambia faza, namwambie kwani ni nani huyu? Kwani yeye sio binadamu kama sisi? Sasa kuna vidudu. Hana ile sura ya baba nyumbani, baba alifanya vituko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo vile leo kuna mambo mengi yanafanyika, tunahitaji kupona, tunahitaji kuachilia. Kama kweli tutakuwa na afya njema, hivi vidude lazima vipunguzwe. Ni biashara ambayo haituletei faida. Ni biashara ambayo haituletei faida. Unabeba, unaenda nayo. Umebeba watu kama tulivyosikia hizi namba, maanake uliyembeba kama kwa mfano ni huyu, yeye kila grupu anataka aongoze, alafu unapata shida. Wewe hupaswi kupata shida, kwa sababu hata tukisema uongoze wewe huwezi. Si ndio? Wewe si una aibu? Wewe unaweza kusimama hapo urejeshe. Sasa kwa nini unaumia kwa sababu mama fulani amekubali? Vitu vidogo tu. Baadaye mtu huwezi kumsalimia, anajipendekeza, anajipendekeza. Tumeona watu ambao ni watoaji. Wewe unatoa kuku, yeye anatoa 100,000. Sasa unaumia kwa nini? Maana yeye mpaka hata naunga nyumbani anaweza kuwa hana. Si mnajua yule mama aliyetoa alikuwa amebaki na kitu kidogo. Mama anasema mimi kwa mambo ya kanisa bora nyumbani tulale njaa. Sasa wewe ambao ni mchoyo utapata shida. Na ndio wale wanazo, nyinyi mnaosema wanazo, maana yake wewe sio mkarimu. Unanielewa? Wewe sio mkarimu. Kwa hiyo na baadaye si mnaona, kwa hiyo tutaiacha pale na baadaye itatulia. Ikishatulia ndio pia wakati mwingine tunawashauri mama, ukishavurugwa usiache ndoa yako ukiwa umevurugwa. Unahitaji muda wa kutulia, vidude vijitenge, hasira ijitenge. Ukiondoka umekasirika utaleta fujo, Lakini ukishatulia akili kirudi, hata kukurudisha itakuwa shida. Mama mwingine alibeba kila kitu, sufuria, kitanda, sahani, maua. Hey, hey. Sasa baada ya muda tumewapatanisha, jamani, kila mtu arudi kwake. Mama sasa hivi hana nauli, hatujui siku ile alimpata wapi ya magari mawili matatu. Sasa hivi sasa mume wake alisema mimi ili tumalize aje na vitu ambavyo alichukua. Sasa unajua siku ile ulienda usiku kama mchawi, si ndio? Sasa unajua ukiambiwa kurudi mchana, kunakuwaga na aibu, inategemea umeondokaje, mnanielewa? Sasa mama mpaka yule basi, lakini tunaona amesharejea, tunasema wewe mwache, mbona atarudi tu. Lakini nini kinamzuia kurudi? Ni aibu, ni aibu. Mpaka leo si mnawatafuta, bwana, nenda umwambie mimi hayo mambo nimeacha. Ni umeacha ndio, lakini sasa nini kilitokea? Ulikuwa umevurugwa na unaambiwa mama tulia, ndio wengine tunaambiwa tafakari, kaa sehemu tulivu, vidude vijitenganishe. Wengine nasikia mnajitoa ufahamu, ufahamu ukisharudi, si mnasikia mnajitoa ufahamu, si ndio? Sasa ukifanya vitu